Hiyo ni mpya. Church of God mnaenda mbinguni.
Eh, tunaenda.
Kama wako hapa basi wataenda kukula vidoboko. Hakuna Church of God wanafundisha Church of God. Kanisa ya Church of God ya Jumamosi wanasema ya kwamba ufalme wa Mungu utakuja, hawataenda mbinguni.
Aha. Aha. Aha.
Enda waulize.
Chenye tunaelewa kwa Biblia in the book of Revelation.
Sikutaka maelezo mengi. Ni sawa kama mtaenda ni sawa.
Nilikuwa
Kama mtaenda ni sawa.
nasema, sikia, Yerusalemu mpya itashukishwa kutoka mbinguni.
Mtaenda.
Alafu watakatifu
Swali kwangu, mimi swali yangu, usinipe hadithi mingi. Nauliza kulingana na vile mnafundisha, watakatifu wataenda mbinguni?
Hawataenda mbinguni, watarithi ufalme wa milele. So
Si unaona ni wewe ni kigeugeu. Si alikuwa amesema wataenda? Si sasa tena amegeuka? Sasa mimi nauliza hivi, nyinyi kulingana na Seventh Day Church of God mnasema watu wataenda mbinguni au hawataenda?
Watarithi ufalme wa milele.
Watarithia wapi?
In fact New Jerusalem itashukishwa na Mwenyezi Mungu. Kisha wanakuja kurithi ufalme
Mpe huyo. Hebu mpe huyo. Hebu nisaidie 21:3 Ufunuo wa Yohana. Ye.
21:3 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo Yerusalemu ikiteremka.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, 2 inasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu.
Hebu anzia 2. Twende. Hebu mpe maiki. Si ndio mji?
Huo mji sasa mbinguni,
Si unashuka kutoka wapi? Haya, mpe asome mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema, nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Ikisemaje? Mpe maiki. Kumbe huo mji unashuka kutoka wapi?
Mbinguni
Uko pamoja na nani?
na Mungu.
Mpe arudie.
Inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Nini? Mpe maiki. Hiyo maskani ya Mungu ni pamoja na nani?
Ya Mungu ni ya mwanadamu, ni pamoja na mwanadamu.
Na wanadamu. Na inatoka wapi?
Mbinguni.
Na iko pamoja na nani?
Mungu.
Mpe arudie.
Si alitaja Mungu na akataja wanadamu.
Mpe arudie andiko.
Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Ni mpe maiki. Ni maskani ya nani?
Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Kwa hivyo hiyo maskani ya Mungu iko pamoja na nani?
Wanadamu.
Na inatoka wapi?
Mbinguni.
Na wanadamu wako da?
Wako chini.
Mpe arudie.
Inasema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Ndio. Ni mpe maiki. Hiyo maskani ya Mungu na inatoka wapi?
Pamoja na wanadamu mbinguni.
Hawa wanadamu waliingilia wapi?
Sasa hao wenye wako mbinguni
Ni akina nani?
ni wenye washakufa.
Kwa hivyo mtu akikufa anaenda mbinguni.
Roho yake itaenda, lakini mwili inabaki dunia. So
Mpe sasa. Mpe arudie, ngoja.
hebu sikia, watakuja
Mpe huyu. Wacha sawa, sitaki maelezo. Mpe huyu. Wewe hapo inasema watu alafu inasema roho. Mpe rusoma andiko.
Biblia inasema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Nani? Wewe soma vizuri, pamoja na roho.
Pamoja na wanadamu.
Mpe pamoja na nani?
wanadamu.
Wanadamu hao waliingilia wapi?
Sasa nilikuwa nataka nikwambie, mtu akikufa roho yake inaenda wapi?
Inaenda wapi?
Roho yake itaenda wapi? Sio swali nimekuuliza.
Mpe huyu. 3:19 Zaburi, kitabu cha Methali. Mhubiri 3:19. Sasa hata ng'ombe zitakuwa hapo ndani.
Biblia inasema 3:19 kitabu cha Mhubiri.
Ama ng'ombe hazina roho? Twende.
Biblia inasema hivi, kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama, jambo moja la watukia, Anavyokufa huyu ndiyo anavyokufa yule.
Inasemaje? Aha. Maliza. Twende.
Naam. Wote wanayo pumzi moja.
Maliza.
Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Twende.
Kwa maana yote ni ubatili.
Maliza.
Inasema, wote huendea mahali pamoja.
Ati?
Wote huendea mahali pamoja.
Wanadamu na nani?
Na wanyama.
Wote wanaenda Mpe maiki.
mahali pamoja.
Kwa nini hiyo Yerusalemu hakuna wanyama?
Yerusalemu
imesema wanadamu wako katika Yerusalemu.
Yerusalemu.
Sasa ndio swali yangu nikauliza hivi. Wanadamu hao wako Yerusalemu na inatoka mbinguni, waliingilia wapi na hawakwenda?
Nilikuwa nataka nikwambie. Awe sasa hii Yerusalemu yenye inashukishwa ni wakina nani ndio wanakaa huko?
Si usiniambie ishasema. Mpe maiki.
So, Nakwambia,
ngoja kidogo. unajua shida ya maelezo mengi. Hii maelezo mengi uko naye.
Sina maelezo
ndio unaona makanisa ni mengi kuliko mikate. Juu ya maelezo.
Sasa nakwambia, the New Jerusalem yenye inakuja kwa mbinguni
inatoka mbinguni.
Ni ya watu takatifu, si
ndio? Kwa hivyo inasema inatoka mbinguni na iko na nani?
Na Mungu. Na watu wako hapo.
Na watu wako ndani.
So watu wenye wako hapo, wenye wanashuka pamoja na Mungu. Kuna wenye walikufa
wakaenda mbinguni.
Roho zao zilichukuliwa huko.
Zikaenda wapi?
Ikaenda mbinguni.
Kwa hivyo
So, hebu soma.
Twende pole pole. Ngoja kidogo, ngoja kidogo,
tutasoma. Soma 6:9 in the book of Revelation.
Tutasoma, tutaenda.
6:9 in the book of Revelation.
Kidogo tu, kidogo tu.
Soma 6:9 in the book of Revelation.
Kidogo Tutasoma. Maiki ni yako kwanza. Tutasoma 6 na 9. Weka kwa akili. 6:9 tutasoma. Sasa kwanza nakuuliza hivi. Mbinguni si ndio Yerusalemu inatoka? Yeah?
Iko sawa?
Na hiyo Yerusalemu si ndio mji wa Mungu?
Eh.
Na andiko imesema huo mji wa Mungu ni pamoja na wanadamu?
Wanadamu.
Na wanadamu, si ndio? Sasa swali yangu yenye nakuuliza sasa ujibu, ende hiyo 6:9 unataka. Waliingilia wapi? Sasa ende 6:9 ufunue jibu.
Haya, fungua hapo.
6:9, kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Twende.
Biblia inasema, na alipoifungua mihuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
twende, Twende.
Wakalia kwa sauti kuu, wakisema, E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
twende, ndio, Haya, mpe maiki.
Kwa hapo, si unasikia kuna wenye wako wamekufa kwa ajili ya neno na wanaendelea kulilia Mungu kuambia.
Mimi sijauliza swali hilo.
So, hao watu sasa wenye wanashuka kutoka mbinguni, yaani Yerusalemu mpya ikishuka na Mungu, hao watu sasa ndio watakuwa wa kwanza.
Inasema wanalia wakiwa mbinguni.
Sasa Unajua watavalishwa mwili mpya.
inasema wanalia wakiwa mbinguni. Swali yangu nimekuuliza hivi, kwani nayo unakaa Waislamu?
Mwili mpya.
Sikiliza swali. Nimekuuliza swali hivi. Kama unajua useme unajua ujibu. Kama hujui useme sijui. Sawa sawa? Nikufundishe. Sasa sikiliza. Tumeona Yerusalemu ikishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Na iko pamoja na nani?
Watu.
Na nyinyi mnafundisha watu hawataenda wapi? Sasa swali yangu kwako, mji wa Mungu unateremka ukiwa na wanadamu, waliingilia wapi? Jibu swali.
Hapo sasa yenye nilikuwa nataka nikujibu ni hivi. Kuna wenye walikufa wakiwa wameshikilia neno.
Wakaenda mbinguni.
Roho zao zilichukuliwa.
Sasa wao ndio walienda ama roho zao?
Roho.
Na mimi nimeulizaje?
Alafu, si usikie nikupeleke.
asi Alafu. Hebu mpe huyu
Ngoja nikupeleke pole pole.
Sitaki maelezo ya kanisa yako. 5:37 Mathayo. Hii ndio shida. Ndio unaona makanisa ni mengi kuliko hoteli. Hii shida unaona hii. Watu wanataka maelezo wakati Biblia imeongea. Kwa nini Biblia iongee alafu ubishe? Soma andiko.
Biblia inasema.
Inasemaje?
Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo. Siyo, siyo.
Kwa kuwa
Kwa kuwa yazidiyo hayo yatoka kwa yule mwovu.
Usinipe maelezo, hiyo ni ya shetani. Naomba nikikuuliza swali, jibu. 21:3 Ufunuo.
21:3 Ufunuo.
Hapo ninakuulizia swali, eh?
Biblia inasema.
Inasemaje?
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema.
Ikisemaje?
Tazama.
Nini?
Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Mpe maiki. Hiyo mji wa Mungu unatoka wapi?
Biblia inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu.
Ikisemaje? Ndio. Mpe maiki. Hiyo maskani ya Mungu zinatoka mbinguni.
Maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu.
Kwa hivyo iko na wanadamu ndani.
So chenye nilikuwa nataka wanadamu wako ndani.
Sasa swali, sasa sikiliza swali. Sasa sikiliza swali. Hao wanadamu waliingilia wapi? Ama walitoka wapi ndio waingie Jerusalem?
Nilikuwa nataka nikuambie sasa hapo.
Aniambie.
Haya. Kwa hapo si wanadamu wanashuka pamoja na Mungu wakiwa maskani. So kuna watu walikufa kwa neno, na nilikusomea andiko yenye nikutolea andiko yenye ilikuwa Revelation chapter 6 verse 9 na imesomwa. So alafu
Sasa nini nakuuliza hivi?
siku ya ufufuo. Siku ya ufufuo kuna ufufuo wa kwanza.
Mimi sijauliza hivyo.
Alafu siusikie.
Mimi hebu sikiliza, hebu mpe huyu, mpe huyu.
Ubaya hutaki kunisikia.
Kidogo sasa nasikiliza nini kenye sijauliza? 18:13 Methali. Mimi hiyo utaenda kueleza kwa kanisa yenu hiyo. Mimi na Kenya nimekuuliza jibu hiyo. Usinipeleke kwa maneno mengine. Soma. 18:13 Methali.
18:13, kitabu ni kile kitabu cha Methali.
Inasemaje?
Ninafika hapo mwalimu. 18:13.
Methali.
Yeye ajibuye kabla hajasikia
Mwenye anajibu kile hajaulizwa.
ni upumbavu na aibu kwake.
Mpe maiki, ujibu kile na kuuliza. Sawa eh?
Silikuwa naendelea kujibu.
Sasa mimi nakusikiliza.
Ukakata ukasema sitaki hadithi.
Ni hadithi sitaki. Nimekuuliza hivi, sikiliza kidogo. Sikiliza swali. Watu hao wako ndani ya mji wa Mungu na mji wa Mungu unatoka mbinguni. Waliingilia wapi? Ende direct unijibu.
Si hutaki hadithi.
Ndio. Jibu.
Nitajibu aje na hutaki hadithi?
Kama unanijibu ni hadithi wacha tu.
Alafu kama hutaki hadithi na Biblia iliandikwa kwa hadithi, ungesoma aje?
Haya basi pea huyo mic. Ate hadithi. Biblia ni hadithi.
Si hata Daniel ni hiyo ni unabii.
Ni hadithi. Haya sasa nisomee kwa Biblia waliingilia wapi? Soma.
Nilikuwa nataka nikufafanulie.
Toa andiko. Si toa andiko nijibu.
Nilitoa andiko ngapi? Mbili.
Soma isomwe. Kisema waliingilia wapi? Mpe asome.
Soma in the book of Ecclesiastes.
Ngapi?
Mhubiri chapter 12 verse 9.
Ngapi? Haya mpe asome.
Mhubiri 12:9.
Ehe.
Biblia Takatifu inasema, walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima.
Hata hataki 9, msomee 7 nimsaidie.
Tunaanza.
Soma 7.
Anasema si 7.
Haya 7 soma 9.
9. Walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa. Naam, akatafakari, akatafuta tafuta, akatunga mithali nyingi.
Msomee 7. Mimi najua nilitaka 7.
7 inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Eh. Si ndio alikuwa anataka?
Unasikia? Si ni hapo? So roho mtu akikufa kwa watakatifu siku ya ufufuo, haya hiyo roho yake imeenda kwa mbinguni, anaweza kuvalishwa mwili mpya. Alafu hiyo Yerusalemu mpya wakati nasuka, hao watu ndio wanakuja sasa
Asante, nimekuelewa. Kwa hivyo watu ambaye wamekufa watakatifu saa hii wako mbinguni, si ndio? Haya, mpe huyu. Nisaidie kitabu cha Yohana 5:28.
Kitabu cha Yohana 5:28.
Inasemaje?
Biblia Takatifu inasema hivi, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima.
Twende. Twende. Maliza. Walio, mpe maiki. Yesu anasema waliotenda mema watafufuliwa kutoka wapi? Watafufuliwa kutoka wapi?
kaburini.
Sasa mimi nauliza swali kwako. Hawa walioingia kwenye Yerusalemu waliingilia wapi? Na wako kwa kaburi.
Si walienda, si walichukuliwa roho zao.
Haya, mpe huyu.
Roho zao zilirudi kwa mbinguni.
Roho unajua ni nini?
Mwenye anakupea roho ni nani? Mwenye anakupea uhai.
Kwa hivyo roho, sikiliza, sikiliza nikuulize.
Mwenye anakupea uhai ni nani? Uhai nani anakupea uhai?
Ni Mungu. Sikiliza sasa kiswali.
Alafu
Sasa sikiliza swali. Mungu alipoumba mtu, aliumba mavumbi, si ndio? Alafu akapulizia roho, si ndio? Ndio mtu akawa mtu, si ndio? Sasa mtu akifa, nini huwa kinaondoka? Ambaye ni pumzi, si ndio? Alafu huyo mtu anakufa, anaenda mbinguni au kwa kaburi?
Mwili inaenda kwa kaburi na azikwe. Roho inaenda kwa mwenyewe.
Na sasa mimi nauliza mtu, sikiliza,
Uhai inaenda kwa mwenyewe.
nauliza mtu, sikiliza, nauliza mtu. 1 2.
Utauliza hiyo swali.
Sikiliza, maiki ni yako. Nauliza hivi, roho inarudi kwa Mungu, si ndio? Hebu mpe huyu. 3:19 Mwanzo.
3:19, kitabu ni kile cha Mwanzo.
Inasemaje?
Biblia Takatifu inasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi, utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe,
Twende. Hata Maliza. Adamu wewe ni mavumbi,
nawe mavumbini utarudi.
Mpe. Adamu anarudi wapi? Adamu atarudi wapi?
Hakuna kitu yenye nimepinga hapo kwa hiyo andiko.
Haya, swali sasa. Adamu atafufuliwa akiwa mbinguni ama atafufuliwa hapa duniani?
Akiwa duniani.
Duniani. Swali sasa, hawa wenye wanaingia Jerusalem, wanaingilia huko mbinguni, wametoka wapi?
Ile roho yenye si nilikuwa nimekujibu. Nilikuwa nimekujibu vizuri nikakupea.
Haya, pea maiki mtu mwingine mwenye swali. Mtu mwingine mwenye swali, tafadhali, tafadhali. Wachia mtu mwingine. Ondokea kiti. Ondokea kiti, mtu mwingine aulize swali. Hii ni kibarua. Kibarua, kibarua kabisa.
Halo.
Habari yako bwana?
Aya, salama sana.
Alafu mkiuliza swali mkumbuke ya kwamba nimefundisha hapa ibada ya Jumapili, sio ibada ya kweli ya Mungu. Nimefundisha hapa utatu, Trinity, si fundisho la Biblia. Sasa unapouliza swali uwe free kuuliza katika maswali yote. Mimi naitwa Ndacha, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses.
Moses. Mimi ni Mkristo, na wewe?
Hata mimi ni Mkristo.
Napenda Biblia, napenda kweli.
Lakini sielewi Biblia vizuri.
Swali.
Aya, nilikuwa nauliza hivi.
Naam.
Ukisema Mungu walitoka juu, malaika walitoka juu na watu. Si ndivyo? Lakini nikuulize, mwenye alikufa hapa chini ndio wanaenda huko juu, wako mbinguni. Kwa hivyo akitoka huko juu anakuja nao. Na kuna Elisha, kuna Elijah alienda akiwa uhai. Na yeye wanatoka na yeye anaenda na nani ama wanakuja na nani?
Naomba maandiko. Naomba sikia. Sikiliza.
Na wao wenye wanakufa wanakuja na yeye ama ni mwenye alienda akiwa uhai ndio anakuja na yeye?
Sikiliza.
Hiyo ndio sijui kuelewa.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu. Hakuna mtu anakufa anaenda mbinguni. Hiyo ni mafundisho ya uongo. Wale ambaye wameenda mbinguni ni mtu ambaye hakuoja mauti akachukuliwa na Mungu akaenda, au mtu kama Musa ambaye alikufa alafu akafufuliwa akaenda. Wote ambao wamekufa na hawajafufuliwa wako bado kwenye makaburi wamelala. Kuna siku wanangoja watafufuliwa kwa makaburi yao. Sawa eh? Wakishafufuliwa kwenye makaburi yao, ndio sauti itawaita, wataamuka, na wale watakuwa hai na ni Wakristo wa kweli watabadilishwa miili yao ndio waende mbinguni. Wakienda mbinguni, wanakaa huko mbinguni miaka 1000. Miaka 1000 itakapomalizika, ndio wataingia Yerusalemu waanze kushuka naye. Unaona?
Na wenye walikuwa wanatangulia sasa watakaa pamoja.
Wote hao wote wako watakuwa wote pamoja katika hiyo Yerusalemu, maana itakuwa ndio mji wa Mungu sasa.
Oh.
Kwa hivyo sisi tutakuja, tutachukuliwa, tutaenda, tutakuta Musa huko, tutakuja Elia huko, tutamuona Yesu huko.
Oh.
Alafu baada ya miaka 1000 tutateremka.
Mtateremka.
Umeelewa?
Ah, nimeelewa.
Ni hivyo.
Oh, lakini na kwa Biblia sikujua umesema umetaja Moses kama mimi. Mimi sioni kama mahali penye nilienda mbinguni. Utaweza elezea ni mahali gani wa Musa alienda mbinguni, kwa sababu tukumuona kama Elisha alienda, tukisikia kwa Biblia nini, lakini Musa alienda aje?
Hebu mpe huyu 17:2 Mathayo. Musa alimtokea, unaona pale kwenye mlima Yesu alitokewa na Musa na Elia. Sababu gani atokewe na Musa na Elia? Elia anasimamia watu ambaye hawataoja mauti. Unaona eh? Musa anasimamia watu ambaye wataoja mauti alafu watafufuliwa. Maana Musa alioja mauti na akafufuliwa. Elia hakuoja mauti na ndio wakatokea Yesu mlimani. Kwani alikuwa anatoka kwa kaburi akikuja mlimani? Soma hiyo.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Twende. Maliza.
Na tazama, wakatokea na Musa na Eliya.
Akatoka Musa na nani?
Wakatokewa na Musa na Eliya.
Mpe maiki. Ndio unaona wanatokea, ameshatoka huyo, ashaenda. Ndio unaona wanatoka Musa na Elia, hao wametokea. Kwa sababu Musa yuko hai, Elia yuko hai, ndio wakatokea. Haya eh? Haya, mpe maiki huyo. Aha, jambo bwana.
Mzuri.
Naitwa Ndacha, na wewe?
Naitwa Ongaro.
Ongaro. Swali.
Swali yangu nauliza ni hii, Mkristo kuna unabii, unajua kitambo kuna manabii walikuwa. Sasa hii kuna manabii ama hakuna? Hiyo ndio nauliza. Na kuna watu wanaongea lugha kutoka ndimu ya lugha. Ndimu. Umeelewa. Sawa.
Haya, tuwe na utaratibu tafadhali. Tumejaliwa ndimi tofauti tofauti, lugha ya mama imetuadhiri, ni sawa, tunakubali. Nadhani neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ni tofauti, tuvumiliane kama ndugu. Ameuliza swali zuri, natumai atapewa jibu kama jinsi ambavyo ataweza kuipokea. Mwalimu,
Ameulizaje?
rudia swali.
Nimeuliza saa hii kizazi tuko saa hii.
Oh, kama kuna manabii.
Kuna manabii, kuna watu wanaongea kwa lugha, ama kuna ndoto zinaweza, yeah.
Hebu haya, mpe huyo. Mpe huyo sasa. Kitu cha kwanza, hebu nisaidie kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza wa Yohana 4:1. 4:1.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1, Biblia Takatifu inasema, wapenzi, msiiamini kila roho,
4:1. Twende. Msiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa nini? Twende. Mpe maiki. Umesikia, ufai kuamini kila roho.
Hapo tumepatana. Swali yangu ni hii.
Na twende polepole.
Yeah.
Twende polepole. Huwezi kuamini kila roho.
Ni ukweli.
Usiamini kila roho.
Ni ukweli.
Kwa sababu kuna manabii wa uongo.
Uongo.
Haya, sasa manabii wa uongo tushapata wako.
Wako ni ukweli.
Haya, mpe sasa. Nisaidie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28.
Wakorintho wa kwanza
12:28.
12:28, Biblia inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Inasemaje? Mungu ameweka wengine katika kanisa.
wa kwanza mitume,
Kuna watu ambao ni mitume kwa kanisa.
wa pili manabii.
Mpe. Na nani wengine? Manabii, sawa eh?
Yeah.
Kwa hivyo kuna manabii wa kweli na kuna manabii wa nani?
Yeah. Uongo.
Wa uongo.
Kwa hiyo wako.
Wako.
Ndio nilikuwa nataka hivyo.
Umejua?
Nimejua.
Haya, usichukue microphone kwanza, ni huyu ako na microphone. Sasa ukitaka kujua nabii wa Mungu na nabii wa uongo utajuaje?
Yes.
Mpe sasa nikuonyeshe. Isaya 8:20.
Isaya 8:20.
20. Twende.
Biblia Takatifu inasema, inasema hivi, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Inasemaje? Waende kwa sheria na ushuhuda.
ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Kwa hivyo unachukua zile amri 10 za Mungu kuanzia ya kwanza: usiwe na Mungu mwingine, usifanye sanamu ya kuchonga, usitaje jina la Mungu bure, ikumbuke siku ya Sabato, waheshimu baba yako na mama yako. Unapimia nabii kama ako kwa hizo sababu zinahusu yeye na ibada ya Mungu, hizo amri hizo 4, sawa eh?
Ukiona nabii ambaye hafundishi sabato ya Mungu, anafundisha utatu, hafundishi Mungu wa kweli wa Biblia, ujue ni nabii wa uongo hata kama anafanya muujiza.
Haya, na mimi niulize tu. Tafadhali, kama mimi nimekuja hapa nimekupata saa hii, sitakaa na wewe nijue tabia yako, nitakuelewa aje?
Sasa ndio inatakikana, hebu mpe huyu 10:17, 10:17 Warumi. Utaikani kuja hapa alafu kuja unifuate tu. Watakikana ukae unisikilize. Si ukuje tu unifuate. Sikiliza nafundisha nini. Si hapa tutakaa wiki mzima. Ukikuja hapa si utasikia nafundisha nini? Soma usikie.
10:17 kitabu cha Warumi.
Safi.
Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao.
Warumi 10:17.
Warumi 10:17 Biblia inasema.
Inasemaje?
Basi imani.
Basi imani.
Chanzo chake ni kusikia.
Kwanza mpaka usikie.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Unasikia nikihubiri neno la Kristo ndio upata imani. Si uniamini mimi, uamini neno. Tunaona sasa inawaambia achaneni utatu. Wachaneni na ibada ya Jumapili. Maana katika hizo ibada za Jumapili manabii wa uongo wako huko. Unaona wakati wa Elia. Wakati wa Elia kulikuwa na manabii 450 wa uongo na kulikuwa na Mungu alikuwa anaitwa Baali. Leo kuna manabii wa Jumapili, kuna manabii akina huyu Muhammad wa Waislamu ambao wanatumikia Mungu mmoja wa uongo, huyu Mungu wa utatu. Ukienda kanisa yoyote ukute kuna utatu, ujue si kanisa la Mungu, limeanzishwa na manabii wa uongo. Umeelewa brother?
Nimeelewa. Ya mbili niende.
Ehe.
Ni sawa, nimewafuata vizuri, mnahubiri vizuri, lakini kitu nanishindanga ni moja.
Gani?
Uko na imani ya kwamba unaweza ombea mtu apone?
Ndio.
Asante. Ni sawa. Unajua SDA nyumbani tuko nayo, tunasikia mnahubiri, lakini shida unapatanga wanaenda kwa ndio unapata
Sisi kwanza si SDA yenye unaongelea.
Nyinyi wengine nimewapata, ninaona mnahubiri vizuri.
Ndio.
Sasa ndio nilikuwa nasema.
Tuendelee basi. Ehe.
Hii ni wengine sawa.
Mhm.
Umenikaribisha sawa. Nilikuwa na maswali mengine sawa.
Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kuuliza swali moja.
Mimi naitwa Ndacha, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Freddy.
Freddy. Uliza swali yako.
Kuna swali sijaelewa hapo moja tangu anze kufunza.
Gani?
Kuna hii kitu na okay, Sabbath. Mimi najua Ijumaa ya kwanza ni Sunday. Lakini Sabbath day 7, siku ya saba ni Saturday.
Ndio.
But kuna kitu hapo umeweka. Hebu rudia isato. Itatu, utatu. Utatu.
Ndio.
Mwenzangu amenisaidia. Utatu na Sabbath day. Hiyo ndio nataka kuelewa mzuri, ndio nijue utatu na Sabbath day.
Sabbath day ni amri ya Mungu ya nne inayoweka jina la Mungu na kumtaja kama muumbaji. Kutoka 8 mstari Kutoka 20 mstari wa 8. Hiyo ndio amri pekee katika zile amri zote Mungu alipeana, ni amri hiyo peke yake inamtaja kama muumbaji. Soma.
Biblia inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Twende.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Twende.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Wewe
wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Twende. Twende. Endelea.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Mpe maiki kwanza. Hiyo amri inataja Mungu kama muumbaji, sawa eh?
Yes.
Kwa hivyo anaposema siku ya saba watu wapumzike, na wakusanyike katika ibada, walimu wake wote aliyowapa ujumbe anawatuma hapo.
yes, Yes.
Sawa eh?
Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio ibada yake.
Yes.
Sasa ibada yake nani sasa? Mungu wa kweli, Mungu moja. Sawa eh? Ambaye anasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Ambaye Biblia inasema ni baba yake Yesu.
Yes.
Sawa?
Sasa utatu naye inakuja inabadilisha. Inasema Mungu si babake Yesu. Mungu ni Baba, Mwana na Roho.
Good.
Sasa inabadilisha Mungu na inabadilisha ibada ya Mungu. Wanatoa sabato ya Mungu, wanaweka Jumapili. Wanatoa Mungu mmoja, wanaleta Mungu watatu. Hiyo ndio shida.
Hiyo ndio swali yangu ilikuwa.
Umeelewa?
Na nimeelewa.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Amen.
Haya, mpe huyu mwingine. Haya, habari yako bwana?
Salama tu, nauliza.
Tutakuja baadaye.
Hiyo yani ilikuwa
Haya. Habari yako bwana?
Mzuri sana.
Naitwa Dasha.
Naitwa Solomon.
Solomon.
Yeah.
Solomon, uko na swali?
Yeah, nina swali huwa linani, kwa maana kama sisi Wakristo tumekuwa na imani zaidi.
Ndio.
Kwa akili zetu, siwezi sema naona ni kama wachungaji wengi wametupoteza. Kwa maana iko tofauti na Biblia.
Ndio.
Ukisoma Yeremia anatukataza, anatuambia hiyo siku ilikuwa ya kufunguliwa kwa mfungwa. Sasa sielewi.
Sasa swali yako ni gani?
Swali yangu ni nilikuwa nataka nielezwe. Nilikuwa nataka nielezwe nijue Yesu alizaliwa wakati upi?
Yesu
kweli tunajua alizaliwa.
Haya, mpe nimuulize alizaliwa lini. Methali 8:22.
Kitabu cha Methali 8:22, Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele, tangu awali.
Safi.
Kabla haijawako dunia, wakati visipokuwako vilindi, na alizaliwa.
Mpe maiki. Anasema alizaliwa kabla haijawako dunia. Sasa kabla haijawako dunia kulikuwa Disemba?
Hakukuwa Disemba.
Kwa hivyo Yesu hakuzaliwa Disemba.
Hakuzaliwa.
Alizaliwa kabla haijawako dunia.
Haijawako dunia.
Ndio. Lakini kukuja kuzaliwa na Mariamu, Mungu alificha hiyo siku. Hakuna mtu anajua.
Sasa ina maana hiyo sherehe zenye huwa zinafanyika ni za uongo.
Hizo zenye zinafanyika za kuzaliwa kwa Yesu Disemba ni Yesu mwingine bandia ambaye anaitwa, mtoto mmoja alikuwa anasherekewa zamani katika Babeli ya Nimrodi, anaitwa Tamuzi. Sasa huyo Tamuzi ndio mnaita Yesu. Ndiye alikuwa anasherekewa December 25, si Yesu wa Biblia.
Nimekupata.
Asante. Una swali lingine? Haya, swali lingine. Haya, mpe huyu mwingine. Haya, mpe maiki. Habari yako bana?
Mzuri sana.
Naitwa Dasha.
Na mimi naitwa Solomon.
Mimi ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo pia.
Haya, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Revelation, kuna kitabu Revelation inasema mwenye ataongeza ile maneno imeandikwa kwa hii Biblia atapigwa na
ataongezewa mapigo.
Mapigo.
Ndio.
Sasa swali yangu ni moja. Yesu alisaidiwa kubeba msalaba, si ndio?
Ndio.
Alisaidiwa na nani?
Mpe huyo. Msomaji.
Mwalimu.
Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 26 kuanzia mstari wa 21. Nadhani ni hapo.
Mathayo 26.
Marko, nafikiri ni Marko.
Marko.
Marko 16 anzia mstari wa 21.
Marko 16:21.
Nipe simu yangu.
16:21 Biblia inasema.
Inasemaje?
Marko 16 inafika 20.
Anzia 15 21 20.
15:20. Marko 15 20.
Ndio. Ndio.
Biblia Takatifu inasema.
Ndio.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita.
Nani?
Akitoka mashamba.
Akitoka mashamba.
Simoni Mkirene.
Simeoni Mkirene.
Baba yao Iskanda na Rufo.
Baba yao Iskanda na Rufo.
Ili achukue msalaba wake.
Mpe maiki, ndio huyo.
Ni ukweli alimsaidia. Kitendo kusaidia inamaanishaje?
Umesema imemsaidia, amesema walimshurutisha.
Nasema alimsaidia kubeba msalaba.
Hiyo kusaidia unatoa wapi?
Inasemaje?
Mpe asome.
Inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita.
Mpe maiki. Inasema kumsaidia ama walimshurutisha?
Kumshurutisha mtu aliyekuwa anapita.
Kumsurutisha inamaanisha alibeba.
Kumlazimisha.
Wakamlazimisha. Na aliubeba.
Si ndio?
Sasa swali yangu ni rahisi. Kama alisurutishwa kubeba hii msalaba, alirudishia Yesu kwa sababu kulingana na venye naona, bila kuongeza. Alirudishia Yesu huo msalaba ama ni yeye alipelekwa mpaka akaenda
Kusulubiwa?
Kusulubiwa. Tuone mahali
Labda tuende hapo kwa msalaba sasa tuone nani alisulubiwa.
Mahali alirudisha.
Si kurudisha. Tuende kwa msalaba tuone mwenye alisulubiwa. Si ndio?
Ndio.
Nataka
Kurudisha hakuna andiko. Hakuna andiko. Msalaba ulikuwa umebebwa. Sikiliza. Msalaba ulikuwa umebebwa na mwenye alikuwa anaenda kusulubishwa ni Yesu.
Sasa tuende Sawa.
kidogo tu, tuende polepole. Kama unataka andiko mahali amemrudishia, hakumrudishia maana alifikisha.
Swali,
sawa, alikuwa anamrudishia aje na amefikisha?
Unaona amesulubishwa.
Sawa, sikiliza swali. Huyu mwenye kubeba msalaba amefikisha mahali alikuwa asulubi?
Asulubiwa.
Sasa anamrudishiaje na amefikisha?
Swali, huyu alisulubishwa kubeba ni sawa? Sio alisulubishwa.
Nimekuuliza swali. Si amesurutishwa abebe? Si amefikisha?
Nani alifikisha?
Mwenye alisurutishwa.
Mwenye alilazimishwa.
Alifikisha wapi?
Ona.
Yeye alisurutishwa.
Alisulubishwa
abebe msalaba wa nani? Abebe msalaba wa nani?
Wa Yesu.
Wa nani?
Wa Yesu.
Akafikisha mahali alikuwa fanyeje?
Sikia, alibeba hiyo msalaba wakati alisurutishwa, tunataka tujue nani alisulubiwa, nani
alisulubiwa. Haya, mpe sasa hapo. Sasa hiyo ni rahisi. Hiyo ni rahisi. Sasa anauliza, tunataka tujue ni nani alikuwa kwa msalaba. Si ni wameuliza? Nani nisaidie 15:31 Marko. Kesi kidogo tu. Maandiko ishatatua hiyo. Hakuna kuongeza wala kupunguza.
15:31 Marko.
Inasemaje?
Kadhalika na wakuu wa makuhani.
Kadhalika na wakuu wa makuhani
wakamdhihaki wao kwa wao.
Wakamdhihaki wao kwa wao.
Pamoja na waandishi.
Pamoja na waandishi.
Wakisema.
Wakisemaje?
Aliponya wengine. Hawezi kujiponya mwenyewe.
Safi.
Kristo.
Kristo.
Mfalme wa Israeli.
Mfalme wa Israeli.
Na ashuke msalabani.
Ati?
Na ashuke msalabani.
Ati?
Na ashuke msalabani.
Mpe maiki. Nani huyo alikuwa kwa msalaba?
Huyo ni Kristo mwenye wanasema hapa.
Basi. Ni hivyo tu.
Hapo nimejibika.
Asante.
Sawa.
Amina.
Sasa mimi nataka niwaambie kitu moja. Hata kama tunawajibu maswali, mjue ya kwamba hii dunia inaenda kufika mwisho. Na hii dunia inataka watu waache ya dunia wamtafute Mungu. Na nishawaonya, nimewaambia katika madhehebu haya mnayoyategemea ishabadilishwa na ishaingizwa uongo. Shetani wakati wa zama za giza alitumia upanga kuwaua Wakristo, alikuwa anawachinja. Shetani mpaka wa leo anawachinja, lakini anawachinja spiritually, kuwaaminisha uongo, mnakuwa mumekufa kiroho. Kwa hivyo shetani amefaulu leo zaidi ya vile alifaulu kuwaua Wakristo wa zamani. Kama unataka wewe kuokoa nafsi yako, toka kwa uongo uingie kwa ukweli. Simple as that. Msifikiri tunauliza maswali hapo ulize ulize. Cha muhimu ni kwamba mtoke kwa uongo. Habari yako bwana?
Salama sana.
Mimi naitwa Ndacha.
Mimi naitwa Geoffrey.
Geoffrey.
Yes.
Swali yako?
Swali yangu ni kwamba Judas Iscariot alikufa kifo gani? Kwa sababu ukisoma Mathayo, Mathayo anasema alijinyonga. Na ukisoma Luka, Luka anasema alianguka chini akapasuka matumbo.
Alijinyonga, wakati alijinyonga kamba ikapasuka, ikakatika, akaanguka akatoboka matumbo.
Na ile pesa yenye alimuuza Yesu, Mathayo anasema wale wenye hekalu ndio walichukua wakaenda wakanunua konde ya kuzika watu wenye wamekufa. Na Luka naye anasema huyu Judas Iscariot mwenyewe ndiye alinunua hiyo shamba. Sasa which is which?
Si ni yeye alikuwa amepewa pesa? Kwani ilikuwa ya nani?
Yeye ndiye alikuwa amepewa pesa, lakini kulingana na Mathayo, Mathayo anasema alirusha hizo pesa chini kwa hekalu.
Na hizo pesa alirusha zilikuwa za nani?
Pesa zilikuwa za hizo zenye walikuwa alifanya kazi ndio, lakini alikuwa amezitupa chini kwa hekalu. Hao wenye hekalu.
Kwa hivyo nani alitupa pesa?
Judas.
Wale walichukua pesa za nani?
Za Judas.
Wakanunua nini?
Konde.
Kwa hivyo alinunua konde na pesa za nani?
Za Judas.
Sasa swali lingine unauliza gani sasa?
Sasa ndio nauliza kulingana na Luka. Luka anasema
Ni hivyo nimekuambia, wote wawili wanaongea kitu moja. Ya kwamba ile pesa ilinunua konde ni ya Judas. Ni yeye alinunua. Ilikuwa ni pesa yake. Ndio ilienda kununua konde. Tujakujibu vile ulikuwa unataka, tumejibu vile iko. Unaona eh? Tumejibu vile iko, si vile ulikuwa unataka. Unajua sasa kuna vile ulikuwa unataka na vile ambavyo iko. Sasa ni vitu mbili tofauti. Sasa kama hatukujibu vile unataka, hatukujibu, hatujakujibu. Hiyo ni ukweli, hatujakujibu vile unataka. Haya, mpe. Habari yako?
Salama sana.
Mimi naitwa Dasha.
Mimi naitwa Donex.
Donex.
Ndio.
Mimi ni Mkristo.
Mimi pia Mkristo.
Unaamini Biblia?
Naamini katika jina la Mwenyezi Mungu.
Amina. Swali yako?
Swali langu, umehubiri ya kwamba tutawajua manabii wa ukweli kwa kuwasikiza kwa maneno yao.
Ndio.
Ukasema ya kwamba wale wanaoamini katika utatu hao automatically wako nje.
Kabisa.
Na swali langu lingekuja katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26.
Ah, twende isomwe.
Hapo inasema ya kwamba Mungu amesema acha na tuumbe.
Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Aya, mpe maiki sasa.
Hapo Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba na tumfanye. Mungu ametumia wingi na Mungu tunajua Mungu ni mmoja. Tungependa kuelewa Mungu alikuwa anamaanisha yeye na nani ili wamfanye mwanadamu.
17:5 Yohana.
Kitabu cha Yohana 17:5.
Ndio. Safi.
Biblia Takatifu inasema, Inasema hivi.
Inasemaje?
Na sasa Baba,
Yesu anasema sasa Baba yangu,
unitukuze mimi pamoja nawe,
unitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Yesu anasema alikuwa na baba yake. Kwa hivyo baba yake alimwambia Yesu, tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Ndacha si ubarikiwe sana.
Na wewe ubarikiwe. Unaenda kanisa wapi wewe kwanza kaa? Unaenda kanisa wapi?
Nashiriki kanisa lingine liko hapo Pipeline.
La Sunday,
La Jumapili.
La Jumapili.
Ndio.
Sasa hebu mpe huyo usikie. 31:15 Kutoka.
31 15, kitabu ni kile cha Kutoka.
15 Kutoka. Safi.
Biblia Takatifu inasema, kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Inasemaje? Safi.
Ni starehe, nitarudia mwalimu.
Imeisha betri ile ma.
Kazi itafanywa siku 6.
Twende.
Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Safi.
Takatifu kwa Bwana.
Ndio.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Mpe maiki. Mungu anasema watu ambao wanafanya kazi siku ya Sabato wanagojea kufanyaje?
Hao watauawa.
Na nyinyi mnaenda kanisa Jumapili, si mnafanya kazi Sabato?
Kulingana na mambo ya kiulimwengu nilikuja kupata kwamba inategemea na kalenda inayotumika, kwa sababu Waislamu wako na yao, wa Roma ambayo inatumika hapa Kenya wako na kalenda yao. Ndio sababu kuna baadhi ya mambo ambayo walijaribu kubadilisha, wakasema ya kwamba kwa sababu Mungu amemaliza siku ya saba, siku tunapoanza juma, Jumatatu hii, wacha tukusanyike pamoja tumshukuru Mungu ili Mungu alibariki juma nzima.
Sasa tunaongelea Biblia na wewe unaongelea kalenda.
Pole. Asante.
Kaa, usiende mahali. Kwa mujibu wa Biblia siku ya saba ni lini?
Kwa mujibu wa Biblia siku ya saba ni Jumamosi.
Wachana na kalenda. Jumamosi.
Ndio.
Na wale wanafanya kazi Jumamosi watafanyaje?
Wote watauawa.
Na nyinyi na kanisa yenu mnafanya kazi Jumamosi?
Unajua Biblia pia ikasema watu wangu wataangamia kwa kutojua. Sasa sikuwa najua. Kwa hivyo nimepata mafunzo.
Sasa vile umejua utaacha.
Nimepata mafunzo.
Mpe huyo nikuonyeshe. 17:2 Ezekieli. 12:1. Ezekieli
12:1 Ezekieli.
Twende.
Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi. Neno la Bwana likanijia tena.
Sasa ndugu yangu, neno la Mungu limekujia leo
kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi watu ambao wana macho ya kuona hawaoni.
linakuambia hivi: huko Jumapili, ila Safi.
Wana masikio ya kusikia ila hawasikii.
Sasa
kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Kwa hivyo ndugu yangu,
basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yako.
enda ufunge virago vyako, Mpe maiki. Uko tayari kuhama? Uko tayari kuhama?
Kulingana na maandiko lazima.
utahama Asante, Mungu akubariki.
Swali la mwisho, maelezo mafupi tu.
Ndio.
Sasa kulingana na wewe na maandiko ambayo umenipa, Yesu Kristo alimwambia Mungu Baba kwamba kwa sababu alikuwa na yeye kabla ya mwanzo wa dunia. Kuna shida yoyote mwanadamu akiamini katika Mungu Baba na Mungu Mwana?
Iko shida. Mungu hajawahi tuma Mungu Mwana. Mungu alituma mwanawe. Mungu alituma mwanawe, hakutuma Mungu mwingine. Mungu ashakataza msiwe na Mungu mwingine. Kwa hiyo Mungu hawezi kusema tusiwe na Mungu mwingine tena atume Mungu Mwana. Mungu alituma mwanawe aliye na asili yake. Sawa eh?
Ndio.
Unaona Yesu miaka yake yote ambaye amekaa duniani hajawahi fundisha mimi ni Mungu Mwana. Yesu wakati wote alikuwa anauliza waamini mwana wa Mungu? Anauliza ni nani anayesema nawe ndiye. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunafaa kuamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Si Mungu Tuamini Yesu ni mwana Hivyo tu.
Mungu Mwana. wa Mungu. Yesu alipokuwa akisema kwamba ombeni kwa jina langu, kupitia kwa jina langu.
Ndio. Sinasema mpitie kwa jina langu, maana jina lake amepewa na baba yake, jina lililo kuu kuliko jina yote. Kwa hivyo tunaomba baba yake kupitia kwa jina lake, jina la mwanae. Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Wacha niende nisome Biblia. Nashukuru.
Asante, Mungu akubariki. Haya, habari yako bana?
Nzuri sana.
Naitwa Ndacha.
Naitwa
Chukua hapo kuna mzee wewe ndugu yangu. Asante. Mimi naitwa Ndacha.
Naitwa Peter Kihara.
Kihara.
Yes.
Wewe ni Mkristo?
Kabisa.
Naamini Biblia?
Kabisa.
Hebu mpe huyo nikusalimie. 11:7 Wakorintho wa kwanza.
11:7 Wakorintho wa kwanza. Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa.
Haya, mpe maiki.
Mimi nilijipata na kofia hiyo ni ya kitamaduni. Kwa hivyo siwezi toa.
Ni ya kitamaduni.
Kitamaduni.
Kwa hivyo unapinga Biblia tamaduni yako.
Siwezi pinga kitamaduni. Hata Musa alikuwa tamaduni yake.
Kwa hivyo Kidogo kabla hujaenda.
Wacha niulize swali.
Kwa hivyo tukubaliane, utaniuliza swali. Tukubaliane tamaduni yako imepinga Biblia? Maana Biblia inasema usifunike alafu tamaduni yako inakwambia funi.
Tulia.
Haya, ongea swali yako sasa, swali yako.
Sawa, wacha tuone kwa swali. Sababu Hata Waisraeli walikuwa nini 12 na kila kabila, kila tamaduni walikuwa na tamaduni zao vile walikuwa wanafanya.
Uliza swali. Lakini Mungu alizikataa.
Niko kwa swali ya siku.
Uliza.
Ya Sabato. Swali nataka kuuliza swali moja hivi.
Uliza.
Mungu ndiye aliweka siku ya Sabato, si ndio?
Ndio.
Ndiye aliweka siku ya Sabato.
Ndiye aliweka.
Na ikiwa ndiye aliweka, walioandika Biblia, walijuliaje vile Mungu alihesabu hizo masiku ndio ifike Saturday? Ndio ifike siku ya Jumamosi.
Haya, mpe huyo. Nisaidie Petero wa pili 1:22, 21, 22. Walijulia wapi? Si Mungu alikuwa anaongea nao, anawaambia.
Petero wa pili
1:21.
1:21.
Twende.
Samahani mwalimu. 1:21 inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
Twende.
Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Mpe maiki. Ndio maana walijua.
Ndio maana walijua hiyo siku. Walijuaje? Ni sawa. Walijuaje hizo siku ndio wazihesabu? Mungu aliwaambia siku ya Jumatatu, ya Jumapili. Walijuaje hao watu ndio wajue hizo masiku isuke siku ya Jumamosi?
Unajua Mungu alishaweka siku saba. Tuko pamoja eh?
Akazihesabu aje?
Akaziweka 1 2 3 4 5 6 7, sawa eh? Alafu baadaye watu wakazipa majina Hizo siku.
hizo siku.
Unaona eh? Zikapewa, ya kwanza ikaitwa Sunday. Ya pili ikaitwa Monday. Ya tatu ikaitwa Tuesday. Ya nne Wednesday.
Ni binadamu wamepea majina.
Majina na wanadamu wamepea.
Endelea.
Mungu alipea 1 2 3 4 mpaka ya saba.
Mpaka siku ya
Alafu sasa wakapea majina watu katika utawala wa Greek ndio ilipewa majina hiyo.
Kwa hivyo Sabato ilipewa jina ni watu, sio Mungu.
Mungu halipea jina Sabato. Watu walikaweka Jumamosi.
Okay.
Kwa jina Jumamosi
ni watu waliweka, sio Mungu. Kwa hivyo Sabato iliwekwa ni watu na ikaitwa hiyo jina.
Tafadhali tuelewane. Hebu mpe huyu nikuonyeshe. Kutoka 28. Sikiliza kenye Mungu aliweka.
Kutoka 28. Kutoka 28 inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi. Utende mambo yako yote.
Twende.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mpe maiki. Mungu anaita siku ya saba Sabath. Sisi tunaita Jumamosi. Unaona tofauti?
Hatujashikana mzuri. Kuna kitu nataka unijue hapo. Sabato Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika.
Ndio na
watu waliongeleshwa ni Mungu ndio wapewe siku ya saba. Walijuaje pahali Mungu alianzia? Siku fulani akaenda mpaka siku ya saba.
Mungu Sikiliza kidogo nikueleze.
Waite
Wacha nikueleze. Hapo katika hiyo aya haijasema Monday, haijasema Tuesday. Imesema tu siku ya saba.
Ya saba.
Siku ya Inaitwaje?
saba. Sabato.
Sabato. Sawa eh? Leo imepewa jina, watu wanahitaji
Sabato. Saturday. Jumamosi kwa Kiswahili.
Wacha nikutoe kidogo. Biblia siku ya Friday, siku ya Friday Biblia inaita maandalio. Sawa eh? Na watu wanaita Ijumaa. Biblia inaita maandalio. Watu wanaita Ijumaa. Jumapili Mungu anaita siku ya kwanza. Watu wanaita Jumapili. Sawa? Kwa hivyo ni majina tu wamepea.
Watu wamepea majina.
Majina.
Zote mpaka siku ya Sabato zilipewa ni majina ni watu.
Hakuna mtu amepea siku ya Sabato jina kuita Sabath. Sabath ni Mungu aliita.
Sasa ha watu walikuwa wanapewa hiyo majina. Walijuaje pahali Mungu alianzia kazi yake na pahali sababu ukianza Monday.
Sikiliza nikwambie kitu. Walioandika waliongozwa na Roho wa Mungu kuelewa. Wakaelewa siku ya kwanza mpaka siku ya saba.
Yenye Mungu alianzia kazi. Sawa.
Asante, Mungu akubariki. Haya, habari yako bana?
Mzuri sana.
Naitwa Ndacha.
Mimi naitwa Brian.
Brian, uko na swali?
Niko na swali moja.
Uliza.
Katika Biblia kuna mahali Biblia inasema kuna yule aliongea na Mungu uso kwa uso. Nimejaribu kutafuta sijawahi pata.
Mpe huyu. Hebu nisaidie Hesabu 12:6.
Kitabu ni cha Hesabu 12:6 na 7.
12:6 na 7 hapo. Ndio.
12:6 na 7.
Ndio.
Inasema hivi. Kisha akawaambia, Sikizeni basi maneno yangu.
Ndio.
Akiwamo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Safi.
Nitasema naye katika ndoto.
Maliza.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Safi.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo. Maana waziwazi wala si kwa mafumbo.
Maliza.
Na umbo la Bwana yeye ataliona.
Aya, mpe maiki. Ni Musa tu.
Oh, ni sawa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Sasa unaenda kanisa gani wewe?
Ni muda sijaenda kanisa.
Si utakuwa unakuja pale?
Sawa.
Asante. Kila Sabato tunakuwa tunashiriki hapo.
Amen.
Haya. Mungu akubariki.
Amina.
Watu waamini, si kuuliza tu maswali. Mkijibiwa maswali mnaamini, mnakuja kwa kanisa. Mungu aanze kuwatayarisha na kuwaandaa. Haya, habari yako bana?
Salama sana.
Naitwa Ndacha.
Naitwa Patrick.
Patrick.
Yes.
Swali yako?
Swali yangu ni hapo kwa siku ya ibada. Sipingi ibada ya siku ya Jumamosi.
Ndio.
Pia mimi najua hiyo ndio siku ya saba.
Ndio.
Ila na pia najua Sunday ni siku ya kwanza. Lakini maandiko inatuambia watu wangu upotea kwa kuangamia kwa kukosa kujua maarifa.
Ndio.
Kukosa maarifa. Sasa swali yangu iko hapa. Tunasema Saturday ukifanya kazi uko kinyume na Mwenyezi Mungu. Iwapo kama wewe una mwana punda.
Ndio.
Ukiwa unaenda nini kanisani Saturday. Umempata ameanguka kwa shimo, utamwacha afe?
Utamtoa kwa sababu ameanguka, lakini hautamwagusa ndio utoe.
Swali yangu ya pili ndio hiyo mwalimu. Mimi kwa sababu nafanya kazi siku ya Jumamosi, iko kinyume.
Mpe huyo.
Nimekuja kwa Nairobi, nimeajiriwa. Mwajiriwa wangu ni wa siku ya Jumapili. Mimi nikae mjinga nifutwe kwa kazi kwa sababu ya siku ya Jumapili?
Matendo 5:29. Matendo 5:29.
Matendo 5:29.
29 Matendo.
29 inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi. Petro na mitume wakajibu.
Wakajibuje?
Wakisema, Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Wakasemaje? Mpe maiki. Unavaa kutii nani?
Mungu kuliko mwanadamu.
Sasa ukitaka kutii mwanadamu huyo asande, enda umutie akuwe Mungu yako. Lakini kama utamtii Mungu wa mbinguni, utaacha kazi yake hiyo na Mungu atakupa yake yenye utamwabudu.
Mwalimu, nini, andiko linatuambia ifanye kila siku kuwa ibada, maana siku ya Yesu kuja haijulikani.
Nipe andiko hilo. Nipe andiko hilo.
Kwa sasa sina fahamu, lakini imeandikwa.
Hebu mpe huyu msomaji.
Mwalimu.
Hebu rudia 31:15 Kutoka. Hawa watu ni kama hawasikii.
31
15 Kutoka.
31:15 Kutoka. Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Kazi itafanywa siku sita. Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Safi.
Takatifu kwa Bwana.
Ndio.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Mpe maiki. Umeelewa vizuri wewe?
Nakuelewa mwalimu.
Umeelewa vile Mungu amesema hapo?
Naelewa sana.
Amesema ufanyage kazi siku ngapi?
Siku sita.
Na ukifanya ya saba atakufanyaje?
Ataniua.
Utangojea kuue ama utatii?
Mwalimu, kwa kulingana na maandiko, venye tumeanza kutoka nyuma, kuna siku inasumbua ambayo inaendana na kalenda.
Gani?
Maana kalenda Yesu kabla ya kuja kulikuwa kunahesabiwa siku ya kurudi nyuma. Leo inahesabiwa siku ya kwenda mbele.
Sasa kalenda iko na nini?
Siku ya Jumapili na Jumamosi ni gani katika kalenda ya Mwenyezi Mungu?
Kalenda ya Mwenyezi Mungu, hata uko na kalenda hapo wewe?
Niko nayo yangu.
Haya, kuja hiyo, leta hiyo yako nione.
Iko kwa
Haya, ifungue. Iko wapi? Uko nayo simu?
Iko kwa nyumba sasa.
Ukiangalia kalenda vile imepangwa, si imepangwa siku saba?
Yes.
Kalenda.
Ndio.
Ukifika nyumbani uangalie kwa kupangwa siku saba, uniambie ni gani ya kwanza kupangwa. Kupangwa inakuwaga Sunday ndio ya kwanza. Hata hiyo kalenda yako uko nayo kwa nyumba. Sasa kama Sunday ni siku ya kwanza kwa kalenda yako, ya saba ni ngapi?
Saturday.
Kwa hivyo Saturday Mungu amesema usifanye nini?
Usifanye kazi.
Na ukifanya kazi atakufanyaje?
Ataniua. Mwalimu, swali ni hili. Kwa sababu siku ya Saturday inafaa nisifanye kazi. Ili nisiuawe. Je, siku ya Jumapili nayo ifai nikanyage kwa madhabahu nikaabudu kwa sababu ama ni unasema namna gani?
16:12 Marko. Siku ya Jumapili, wacha nikuonyeshe vile utafanya.
16:12 kitabu cha Marko.
Anzia 9.
9. Biblia inasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, Jumapili.
ambaye ni Jumapili, Soma 12.
12 inasema, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
siku ya Jumapili, siku ya Jumapili, Mpe maiki. Jumapili uchukue jembe ukali. Yeah?
Jumapili uchukue jembe ukalime, lakini ikifika Sabato ya Mungu upumzike, uende kwa
ibada.
Uko tayari? Uko tayari eh?
Hapana.
Kwa hivyo umekuwa moyo mgumu, si ndio? Umepata ukweli lakini umeukataa, si ndio?
Ukweli ni kuwa kila siku ifanye ibada, haujui siku ya Yesu
Naomba andiko.
Nitakuja kesho.
Hii ndio ile matatizo mko naye. Kwa sababu kwa kanisa tu ni kwaya tu, kurukaruka. Chague Biblia msomi. Matatizo ni hiyo. Haya, mpe maiki huyo. Ehe. Hata wewe unavaa kofia kwa kimila. Ehe, mimi naitwa Dasha, wewe unaitwaje?
Naitwa Cosmas.
Cosmas. Uko na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Swali yangu sio kubwa sana. Nilikuwa nataka kukuuliza. Kuna wale wazazi wa kwanza waliumbwa wa kwanza. Na wakapewa pale shamba la Edeni.
Ndio.
Kwa saa hii. Shamba la Edeni liko wapi?
Sina habari. Sina habari. Mungu ameficha.
Unasema Alificha.
Mungu alificha. Alificha.
Haya, tutoke hapo kama alificha.
Tutoke hapo.
Haya, kuna ule mji ulikuwa unaitwa Sodomu na Gomora na ukachomwa. Kwa saa hii unaitwaje?
Sasa hiyo maswali mimi sioni kama sina habari naye, na maana itatusaidia katika wokovu wetu. Kama itakuwa na faida tu basi mimi nitajibu, lakini kwa sababu haitusaidii kwa wokovu ndio sijashughulika naye.
Haya, sikuwa na swali kubwa sana, ni hivyo.
Asante, Mungu akubariki. Haya, sasa mimi nafikiri ya kwamba kilicho na mwanzo huwa na mwisho. Naomba tufikie hapo mwisho kwa leo, alafu kesho tupatane mapema. Kesho tupatane mapema. Wacha tuombe. Wacha tuombe. Wa mwisho eh? Haya, mpe maiki huyo wa mwisho. Habari yako bwana?
Salama.
Naitwa Dasha.
Mimi naitwa Alan.
Alan. Swali?
Mchungaji, hebu tueleze wakati kitabu cha Wakorintho wa pili 12:2 pale 7 tunaona mwandishi akisema mjumbe wa shetani, na hapo juu tunaona ya kwamba anasema ya kwamba anamjua mtu ambaye alipelekwa katika mbingu ya tatu, na hapo chini anasema amjui. Hebu tueleze hayo maandiko yanamaanisha namna gani?
Sasa swali yako ni ya kwamba huyo mtu ni nani? Ama
Okay, wakati anasema
hebu isomwe 12, Wakorintho wa pili 12:2, si ndio?
Biblia inasema, Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14.
Inasemaje? Ndio.
Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Safi.
Mungu ajua. Mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu, nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui. Mungu ajua ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu.
Haya, mpe maiki. Sasa swali yako ni gani?
Ni nani huyo anaongea hapo?
Ni Paulo anaongea.
Na ni yeye alitumwa katika mbingu ya tatu.
Nani?
Kwa sababu
anasema mtu mmoja katika Kristo, hajasema ni nani.
Sasa huyo mtu ndio nauliza ni nani?
Si hata yeye anasema asemi ni nani.
Okay, nayo 7.
Haya, 7 isomwe.
7 yake inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo haya nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige.
Haya, mpe. Sasa hapo kuna swali gani?
Wakati anasema mjumbe wa shetani, ni yeye anajiita hivyo?
Hapana, si anasema nimepewa mwiba katika mwili. Mjumbe wa shetani ili anipige. Ni huo mwiba ndio mjumbe wa shetani ili ampige yeye Paulo. Si Paulo mjumbe wa shetani. Anasema nimepewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige.
Mwiba ndio shetani.
Ndio mjumbe wa shetani huo mwiba ambao unampiga. Akasema nimepewa mwiba Katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige. Kwa hivyo Paulo si mjumbe wa shetani, lakini kuna mwiba unaomupi ambao huo mwiba ndio mjumbe wa nani?
Shetani. Sawa, thank you. Nimeelewa.
Asante. Mungu akubariki. Haya ndugu zangu, acheni tuombe tumalizie hapo, na tunawakaribisheni kwenye kanisa pale kwenye sekondari ile ya hapa Mukuru kwa Reuben. Kila Sabato tunakuwa hapo kuanzia saa 2:30. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ibada yako hapa Mukuru kwa Reuben. Tunakuomba watu wako waendelee kufunguliwa kupitia kweli yako. Neno lako ni uzima na neno lako litaweza kubomoa kila ngome za yule mwovu shetani. Na waweka huru wanapoenda. Wabarikie kazi ya mikono yao, wape amani katika manyumba yao, kazi ya mikono yao uwabariki. Tujalie tukutane tena kwa jina la Yesu tumeomba. Amina. Mungu awabariki na muwe na usiku mwema. Halo. Ehe. Nilikwambia unigojee. Sasa mimi ndio nitakupigia simu, bora usitoke.
Kwa wale wote wanaoenda, kanisa liko katika